Maulaya Hasan al-Mujtaba salawatullahi wasalamuhu alayhi, al-Imamu al-Hasan, anakuja mtu wa Shami anamtukana Sayyiduna Aliyun mbele za jamhuri ya watu. Maulaya al-Hasan yupo na yeye anatukanwa. Al-Imamu al-Hasan baada ya kumalizwa kutukanwa yeye na kizazi chake na baba yake, akamfuata yule mtu kutoka Shamu akamwambia, inaonekana wewe ni mgeni katika nchi hii, labda kama hauna chakula sisi tutakupa chakula, kama huna mavazi tutakupa mavazi, kama huna mahali pa kulala sisi tutakukaribisha. Imamu al-Hasan akamchukua mtu aliyemtukana baba yake nyumbani kwake akamfanya ni mgeni wake. Baada ya masiku bwana alipotoka nyumbani kwa Mola Hasan akasema, mimi katika nyumba niliyokuwa ninayechukia ni nyumba ya Ali ibn Abi Talib. Leo hakuna nyumba ninayopenda kama nyumba ya Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Ndugu zangu, hizo ndiyo tabia Mwenyezi Mungu ambayo ni ataa aliyotupa, ataan ghaira majdhudh, ni kipawa Mwenyezi Mungu alichotupa cha kuendelea ambacho hakikatiki. Ndugu zangu, rudi waangalie maulamaa wetu. Maulamaa wetu hawa si mitume, ni watu waliozilea nafsi zao. Kipawa cha akhlaqi Mwenyezi Mungu alichowapa wakakihafidhi, wakakifanya salama salmini, hawakukibadilisha. Nikupe kisa kizuri tu cha alimu mkubwa wa juzi juzi, si muda mrefu sana, Sayyid Bahrul Ulum rahmatullahi ta'ala alayhi, ambaye ametasharraf kukutana na al-Imamu al-Hujja mara nyingi sana kuliko alim mwingine yoyote. Sayyid Bahrul Ulum rahmatullahi alayhi. Sayyid Bahrul Ulum katika wakati wake alipelekewa zawadi ya kitabu cha Jami'u Saadat cha Al-Alama An-Naraqi rahmatullahi alayhi. Baada ya muda Al-Alama An-Naraqi akafanya safari kutoka Irani kwenda Iraki kumtembelea Sayyid Bahrul Ulum. Kama kawaida maulama wanapokuja kijijini watu wanakwenda kuwapokea. Alipokwenda kupokewa, Said Bahrul Ulum hakutoka kwenda kumpokea. Siku ya kwanza Sheikh Naraqi akaenda kwenye majlis ya Said Bahrul Ulum. Said alipofika hakufanya ihtimamu yoyote na Sheikh Naraqi, kama vile si kitu. Siku ya pili Sheikh Naraqi akaenda katika majlis, Said Bahrul Ulum hajamwangalia chochote, kama vile mtu wa kawaida. Siku ya tatu Said Bahrul Ulum alikwenda kumpokea Sheikh Ayatullah Naraqi rahmatullahi alayhi mlangoni, tena akavua na viatu, akamkaribisha katika majlisi yake, akamwambia, nimepata kitabu chako cha Jamiu Saadat, nimekisoma, kweli ni kitabu hakina mfano wake, na nilikuwa nataka kujua kwamba je, ulioyaandika unayafanya au umetuandikia tu? Leo nimejua kwamba kumbe ulioyaandika ilikuwa unatufunza akhlaqi, unatufunza tabia. Akamshukuru kwa hilo. Angalia tabia ndugu zangu, ataan, hiki ni kipawa Mwenyezi Mungu alichowapa. Na ndio maana ndugu zangu, akhlaqi ni sajia, ni maumbile, ni kipawa alichokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ya Rabbi atufanye kipawa hiki alichotupa basi tukibakishe salama salmini, tusikiharibu, tukihafidhi, kiwe kizuri, kesho tumkabidhi Bwana Mtume na Ahlul Baiti siku ya Kiyama. Allahumma kun liwaliyika al-Hujjat ibn al-Hasan salawatuka alayhi wa ala abaihi fi hadhihi as-sa'ati wa fi kulli sa'a waliyan wa hafidha wa qaidan wa nasira wa dalilan wa aina hatta tuskinahu ardaka taw'a wa tumatti'ahu fiha tawila birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
ربي يا رحمن، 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 ربي يا رحمن،